奇妙，我无理取闹，我处心积虑好了吧？可我就是爱你啊！
Haya basi mtazamaji, ni episode ya 10 na utakumbuka basi wapi ambapo tulikuwa tumeishiria. Pale ndani baada ya yote ambayo alikuwa yametokea basi yaonesha wazi kwamba binti naye Miss Ma kama kawaida yake anapoona vile vitu vyake anavyoviona basi hali ile ya kuumwa kichwa huwa inamjia kwa haraka sana. Hatimaye basi inakuwa imefika majira ya jioni kabisa, pakiwa na utulivu wa hali ya juu sana. Mtoto wa kike Shao Ziqi amejisikia vibaya, akaamua kutafuta muda wake mwenyewe kwenda kukaa mbali peke yake.
我给他开了一间房间。
Sasa anamuuliza jamaa, hivi kumbe una mtoto? Anamwambia unamwongelea binti mdogo Yiyi, si ndio?
离开我的原因，
Sasa kumbe uliniacha kwa sababu kumbe ulikuwa una mtoto, si ndio bwana?
因为你有了别人。
Hiyo inaonyesha wazi kumbe kuna mtu mwingine ambaye ulishampenda na mkafikia hadi hatua ya kuzaa, si ndio?
相信，
Mimi sijui kama unanipenda ama haunipendi.
即使你的孩子已经
Lakini sasa kitendo cha mtoto wako mdogo kabisa tena wa kike kutokea mbele yako na nikamuona na mimi kwa macho yangu, aisee, hata siamini mpaka sasa siamini.
是不 相信，心才离开的我。
Kwa hiyo kumbe uliachana na mimi kwa sababu unampenda mwanamke mwingine. Kumwambia Zichie,
是并不合适。
mimi nafikiri mimi na wewe hatuendani tu.
现在更是这样。
Hata sasa sidhani kama mimi na wewe tunaendana hata kidogo.
有些事情时间是改变不了的。
Kuna baadhi ya vitu unajua muda jinsi ulivyo inabidi ukubali kwamba majira na saa zinabadilika.
大价钱去完成一个你之前没有完成的梦想，
Ninajua mimi nina ndoto ambazo lazima nizitimize na wewe pia una za kwako.
但是我呢？
Sasa kwangu mimi
然后帮你完成这个梦想。
chochote unachoona nafanya ili kusudi niweze kufanikiwa niende mbele.
够了，我听不懂你的这些狗屁逻辑。
Hata sielewi ni kitu gani hiki cha kipuuzi unachojaribu kuniambia wewe.
你 有一句话说得很对，
Lakini angalau basi kuna jambo ambalo umelisema na ni la ukweli mtupu kwamba kuna baadhi ya vitu haviwezi kubadilika.
这时间也改变不了。比如说，
Kwa mfano,
我爱你，
mimi nakupenda.
你能不能告诉我一句实话？
Je, unaweza kuniambia ukweli?
想听什么实话？
Unataka kujua ukweli, si ndio?
我不信。
Hivi hutaki kujua ukweli kwa nini mimi siko sawa? Kwa nini hutaki kujua ukweli Bayan?
什么你要放弃我们的感情？
Kweli umeamua kunitelekeza mimi, ukaamua kulivunja penzi letu?
因为我已经不爱你了。我也希
Akamwambia imekuwa hivyo kwa sababu mimi sina mapenzi tena kwako. Nina imani kwamba utaamini na utakubaliana na hali jinsi. Mtazamaji, kesho yake mapema kabisa basi Miss Ma aliamua kwenda kufanya mazoezi gym.
你
怎么了？
Miss Ma anaulizwa vipi, una shida gani? Akawa sasa anamzuia, hataki aendelee kufanya chochote.
那个是不舒服或者头疼的话，
Sema unajua, ikiwa hujisikii vizuri, labda unajisikia kichwa kinauma, mimi si mwanaume ambaye nitakuacha uumwe tu ili mradi.
拥抱的话，
Kama unahitaji labda nikukumbatie.
谢谢。
Wewe, hebu achana na huo ujinga unaofanya hapo.
马总，想哭你就哭吧，没事。
Miss Ma, kama unataka kulia we lia, huu ndo wakati wako wa kulia, toa machozi yote.
何况是个女人呢？
Usipofanya hivyo unafikiri uchungu wako utaisha?
当着这么多人面被人推，
Tumejikuta katika hii kazi ambayo imetuletea shida nyingi sana kutokana na baadhi ya tabia za wateja.
我既不难堪，也不想哭。
Hata mimi najisikia aibu sana, na ni ukweli, natamani sana hata kulia.
那你是在干嘛？
Hasa kitu gani unaamua kufanya? Fikiria juu ya maisha yako pia. Akasema nafikiria sana, lakini siwezi kufanya chochote mimi mwenyewe binafsi.
我认为的开心不一定是别人，
Unapofikiria juu ya swala lolote linalohusiana na furaha, kuna baadhi ya vitu inabidi kukubaliana navyo.
可人这只是一场戏。我不想让萧家父母觉得
Ni vyema basi wazazi wa huyu binti wakubaliane na hali jinsi ilivyo. Hiyo ndo nafikiri ndio hali inayotakiwa kuwa.
Basi inawezekana kuonekana mimi nimekosea. Lakini kwa nini anadanganya wazazi wake?
如果他父母都认为白
Ikiwa kama basi wazazi wake wanaamini tayari kwamba Baiyan ni kijana muongo, kwa nini sasa wanataka kuendelea naye?
会认 为这一切都是萧子琪编造出来骗他们的。
你是说
Mpaka sasa wanamtuhumu kwamba Baiyan yeye amewadanganya hata wao. Hivi kumbe hivyo ndivyo ambavyo hata nawe unafikiria, si ndio? Sasa nimekuelewa.
他这么奇葩的要求，其实是萧子琪。
Lakini sasa kwa nini na wewe ulikubali kukubaliana na yeye yule binti kitu ambacho alikuwa anataka wewe ufanye?
不顾自己一切的女人，我真的没有办法
Hiyo ni kutokana na utu, yani kutokana na jinsi ya kumfanya ajisikie tu vizuri.
弄得两
Lakini sasa mwisho wa siku siwezi kuendelea kumtetea.
什么都被我弄得一团糟。
Mimi tayari najua nimeshaharibu mpaka hapo nilipofika.
你也没必要这么悲观，
Uhitaji kujisikia vibaya, lakini
就是一时生气，他现在还没转过。
kwa nini sasa unajikasirikia na kujichukia wewe mwenyewe?
萧太太，
Miss Shao pamoja na huyu jamaa yetu
是我认
Mr. Baiyan, wote wanajua wanachokifanya.
事儿。
Mimi naamini kwamba wazazi wao watajisikia tu sawa.
你心情有没有好一点？
Mimi nataka nisikie wewe ndo unasemaje.
负责哄好萧子琪，
Nenda kamshawishi Zichi kama ikiwezekana aamue aidha kukubaliana na wazazi wake ama basi kama vipi hauko upande wake.
不用太开心。
放心吧，
Haya, usijali. Najisikia vizuri sasa. Asante sana kwa huduma yako.
我能让心情变好，你告诉我，奉陪。
Mimi niko hapa kwa ajili, anamwambia sasa, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe kujisikia vizuri zaidi. Haya, simama hapo. Anamwambia simama hapo. Kijana akaanza kushangaa, huyu anataka kufanyaje tena? Mrembo akaanza kujinyoosha vizuri.
小丫头片子，
马总，
姐姐，我爸爸是不是犯错了？
Basi katoto kanamuuliza, je, bosi mtu, hebu tuambie baba alikosea kitu gani?
乖，
Yeah, baba yako hajakosea chochote.
犯错的呀。
Wala usifikirie kwamba baba amekosea.
姐姐犯了什么错？
Lakini mbona kama kuna namna nimeona kuna vitu havijakaa sawa?
道歉。
Je, unaweza kumshawishi baba yangu kwenda kumwomba msamaha yule binti mrembo?
啊，依依说的是萧小姐吧？
嗯。
你小
Unazungumzia Miss Shao Zichi?
开心啊，爸爸会
Mtoto akasema ndio. Basi akamwambia usijali.
姐姐，
Tamwambia baba aweze kuweka mambo sawa.
啊
其实那个
Sasa namwambia kuna kitu nataka nikwambie. Mimi namjua yule dada mzuri ni nani.
啊！我想起来了，昨天你们不是才在这见过面吗？
Kwani nyinyi mmeshawahi kukutana? Akasema hapana, ndo tumekutania hapa. Hamjawahi kukutana?
见的是在哪里见？
Sasa kama hujawahi kukutana naye vipi hii ni mara yako ya kwanza alafu unasema unamjua?
爸爸的钱包呀？
Mtoto akasema picha yake iko kwenye wallet ya baba.
漂亮姐姐和爸爸在
Huyu dada mzuri, basi baba ameweka picha yake kwenye wallet. Na niliwahi kuona mahali walipokuwepo mpaka nikamwambia baba anipeleke.
问姐姐呀。
没
Ah, kwa hiyo wewe na yule dada mzuri hamjawahi kuonana lakini umemwona kwenye wallet ya baba? Anasema ndio.
有时候会笑。
Na baba mara kwa mara anapoitazama ile picha uwaga anatabasamu.
马总，你别看我，我不知道。再说了，小孩子说话不一定是真的。
我说的。
Basi wakiwa wanamsikiliza mtoto akamwambia basi kumbe ni hivyo. Basi mtoto akawa anataka kukimbia kwenda kumfuata baba yake. Kama kawaida basi bibie Miss Ma akamshika ili asikimbie, akaanguka. Akaanza kuona vitu fulani sasa kuhusiana na maisha ya huyu mtoto. Inaonyesha huyu mtoto ana ugonjwa fulani wa damu na kuna kipindi alishawahi kuzidiwa mpaka akalazwa.
马总，依依，依依。
Dakika chache binti si katoto kalikuwa kanakimbia kakadondoka bwana. Na sasa tunarejea huku tunapata familia imeamua kukaa kikao chao wenyewe.
跟二位说声抱歉，是
Mimi kama mwakilishi wa hoteli hii, Miss Ma ameniagiza, anaomba radhi kwa yote yaliyojitokeza.
我们酒店
Hakika tumeleta shida kubwa sana katika familia yenu.
子琪都跟我们说了，马总之所以有所隐瞒，是为了替子期
Unajua, baada ya kusikia hizi habari na alipotuambia kwamba tunatakiwa kuja kujionea, tuliona ni vizuri tukionyesha tunamsupport mtoto wetu.
定风子的不对，
Sasa tunaweza kusema pia ni makosa ya Zichi mwenyewe.
向马总道歉，
Hata mimi ningependa pia kumtaka radhi sana Miss Ma kwa yote yaliyojitokeza katika sehemu ya biashara yake, na tutajitahidi kuelewa.
体谅你们的事情。子期也跟我说了，无论真假，我们都不能接受你和子期在一起。如果是真的，那么你不负责任的
Basi huyu mzee akasema, ikiwa ni ukweli kijana wangu kwamba wewe ni baba, una familia, lazima utakuwa na mke.
接受；
Mimi binafsi na pamoja na mke wangu hatuwezi kukubali wewe ukaishi na mwenetu, mtoto wetu.
是假的，人品。作为父母，
Lakini pia kitendo au tabia ya kuonesha wazi kwamba wewe unataka sana fedha, yani unafanya yote haya kwa sababu ya pesa, hichi ni kitu ambacho kidogo kwa upande wangu mimi naona hakijakaa vizuri.
依依她不小心跑步时候摔倒，
Basi anakuja Miss Ma anasema, wakati nakimbia kuja huku mtoto wako alikuwa anakutafuta, sasa kwa bahati mbaya ameanguka na amekimbizwa hospitali.
他不能流血。
Unasema amekimbizwa hospitali na anavuja damu?
医院打了招呼。
Akasema najua yeye ndio nimeshawaambia kule hospitali waandae damu aina ya AB. Sasa akaulizwa, wewe umejuaje damu ya mtoto wangu ni AB? Ndo kile ambacho alikiona katika ile picha aliyoiona.
没有密码。
Akampatia basi ile Visa card kijana Shao Yuxing, akamwambia kimbia haraka, hakikisha bili zote zinalipiwa. Kadi haina password. Basi hakuzungumza na familia ya binti Zichi, akaamua kuacha pale kisha akaondoka.
依依住院了，你现在赶紧跟我去一趟医院吧。
依依住院了，
Basi alikwenda kuitoa taarifa pia kwa Madam Zichi kumwelewesha kitu gani ambacho kimetokea kwa yule mtoto. Anamwambia jitahidi uende usije ukaja ukajutia. Ninajua kwamba yeye anaugua ugonjwa fulani katika damu. Sasa yule mwanamume anamwongelea Sabaian, baba yake damu yake ni group O, lakini wewe tu ndo unaweza kumsaidia.
担心了，
有关系吗？
当然有关系，
Sasa anamuuliza kwani hilo lina muhimu yoyote? Anamwambia ndio, wewe damu yako ni AB.
就是你想
Ukifika pale utaweza kumtolea yule mtoto damu.
能够确定，
Kwa hiyo mimi sina uhakika kama ukichelewa kwenda itakuwaje.
而且爱得很。
Alafu Baian ninachojua anakupenda sana. Na tena nyinyi wote mtakuwa mnapitia hali ngumu tu kwa namna fulani, lakini
其实，依依是我姐姐的孩子，
kwa kweli nataka niwaambie yeye ni mtoto wa dada yangu.
我就跟我姐姐相依为命。
Dada yangu aliolewa akawa anamtegemea mwanaume wake katika kila kitu.
她的丈夫抛弃了她，
Mwanaume wake alimtelekeza.
法院又把孩子判给了她的。
Na mbaya kabisa ni kwamba baba akapewa mtoto, dada yangu akanyimwa.
于是我姐姐的身体就一天比一天差，
Maisha ya dada yangu yalikuwa mabaya kila siku, ikafikia wakati hali ikawa mbaya zaidi.
她最后就自杀了。
Basi kutokana na msongo wa mawazo aliamua kujiua.
难道
Labda yawezekana baba wa Yiyi alimtelekeza pia mwanao kutokana na hali ya ugonjwa alionao
父亲？
经 晕倒了。
mtoto wake. Hapana, mimi nilikuwa nikipokea taarifa mara kwa mara kwamba Yiyi amekuwa akizimia kila wakati.
你们不知道，
Hivi mnajua nini?
这个混蛋竟然虐待依，
Yule mshenzi alikuwa akimpiga sana huyu mtoto bwana.
他把依打得浑身上下青
Alikuwa akimpiga huyu mtoto kana kwamba yani sio mtoto wake wa kumzaa.
一住院，
Basi ilibidi nimkimbize mtoto hospitali, na kwa bahati mbaya basi ndipo tulipokuja kugundua kwamba alikuwa na tatizo la kansa ya damu.
知道治不
Kwa hiyo sikuweza kuzuia hilo ambalo basi niliambiwa ana ugonjwa wa ajabu katika damu yake.
把 依依带走。
Basi Miss Ma akamuuliza, kwa hiyo ndo maana ulimchukua Yiyi? Akasema ndio.
我给了他一些钱，
Sasa ilibidi nimpe yule jamaa pesa.
觉 得依是个包
Akachukua zile pesa akaondoka zake. Mimi nikamchukua mtoto ili kusalia naye.
他一而再再而三，天天问我要钱，他说这是抚养依依的条件。
这世界上竟有这么狠毒的父亲！
现在我是依依的父亲，我不能让他觉得他在这个世上没有爸妈。
Anasema hakika kama mtoto mdogo kama huyu ana mtu wa kumsaidia, ni nani mwingine ambaye angeweza kuchukua jukumu kama hilo?
这
Nimekuwa nikimlinda huyu mtoto na maisha yangu. Yaani sijawahi kutaka kitu kingine chochote zaidi ya yeye kuwa na maisha mema. Zichi akaketi pale aweze kumpa faraja. Anamtazama sasa, unajua inaendelea kuwavutia hata wale wazazi kutokana na kitu ambacho wameanza kukigundua sasa.
咱俩
Akasema jamaa sasa, huyu jamaa anaitwa Bayan, akaanza kumwambia Zichi, anamwambia unajua mimi na wewe hatufanani,
努力克服所有的困难，行。
na mimi sipendi kupelekwa pelekwa, nimeonelea mimi na wewe tunatokea katika hali tofauti za maisha, ndio maana nilifanya maamuzi magumu.
我有我的女儿，而且她现在又这样，我真的没有信心能担负起这些东西。
Ninapokuwa na mwanamke ambaye anatoka familia ya kitajiri kama wewe, wakati mimi sina uwezo kama wewe, mara nyingine huwa inaninyima nguvu fulani, yani nakuwa najisikia kama sina mamlaka au maamuzi juu yako.
你的生活，你自由自在的
Napenda kuishi maisha ambayo nakuwa huru zaidi.
因为我去改变你的人生规划。
Sihitaji kitu kingine chochote. Mipango na mikakati yangu ya shughuli na kazi za kila siku natamani kuona ikifanikiwa tu.
况且你认为的幸福，
Kwa hiyo wewe unadhani furaha kwako ni kitu gani?
你凭什么要？
Maanake unavyowaza wewe na mimi ni tofauti kabisa.
好了好了，不说这些了，我们的事情，
Hebu tusiongelee hili jambo.
现在我是我，你是你，
Ninachojua ni kwamba baina yangu mimi na wewe hakuna kingine kilichosalia.
小小姐，
Umenisikia lakini Miss Shao Zichi?
你敢小姐吗？
Bayan,
我为什么不敢？
unataka kukataa kwamba wewe humpendi huyu binti Zichi?
如果你敢的话，
Kama humpendi, hebu tuonyeshe kwenye wallet yako umeweka picha ya nani?
你敢吗？
Hebu tuambie.
我看就没这个必要了吧。
Sioni kama hiyo ina maana yoyote.
看不是没有这个必要，是你
Basi ikiwa huoni kama ina maana yoyote, kwa nini ubaki na picha ya mwanamke ambaye wewe umeshaachana naye na humtaki?
游乐园的那张照片。
Tena ukamuonesha mpaka mtoto wako akakuomba umpeleke katika mbuga za wanyama huko ambako mlienda nyewe wawili.
我 会知道。
Wewe umejuaje yote hayo?
承认。
Nisikilize Bayan. Kuna baadhi ya vitu unaweza kutudanganya, lakini hili ni gumu kukubali. Unakataa kwamba humpendi huyu dada. Basi ikawa ndio hivyo mtazamaji. Tufuatane katika episode ya 11 na zingine. Unaweza kuona tamthilia ni ya moto sana, tamu kinoma yani. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, na kusimulia ndio raha yangu. Kwa hiyo tafadhali kaa na mimi, endelea kunifuatilia. Unaweza pia kunipata katika mitandao ya kijamii na hasa Instagram na kule TikTok pia. Nitafute kwa jina la Michael Lukindo, basi utanipata. Acha andika bila kuacha nafasi, jina Michael Lukindo, bila kuacha nafasi, basi utanipata katika Instagram. Nenda kule ni follow, kaa na mimi, endelea kufuatilia baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo nakuwa na post. Na wewe ambaye basi umejiunga katika grupu langu la WhatsApp, hakikisha umesave namba yangu ili basi usije kuibiwa. Nina watu kadha wa kadha katika grupu hilo. Tupo karibuni watu 600 katika grupu moja.
Kwa hiyo basi kila mtu atajaribu kufanya anachojua, kujifanya yeye ni mimi ama la. Wako wengine ambao unifuata kwenye inbox yangu na kuniambia mambo kama hayo, kwamba mtu fulani amejitambulisha ni mimi, basi usije ukajikuta umeibiwa. Unapoingia katika grupu langu mtazamaji, hakikisha umesave namba yangu pia ili tuweze kwenda sambamba. Basi tuko pamoja na mimi niko na wewe mpaka tamati. Asante sana kwa wakati wako. Tutakutana kwenye episode ya 11.
天离开的太多，如果拥挤让你快乐，遗忘寂寞的时刻，有谁胆敢诉说？该怎么说才靠近我？我们之间永远留下空格。也许我们是乘客，需要慢慢去懂得。爱像一班长途列车，危险时候互相拉扯。曾经窗外的景色，如今只有我不舍。说过永远，却走散了，发现剩下我一个，对着空气诉说。